So shida ya Mkikuyu na sisi ama baadhi ya Wakikuyu, si Wakikuyu wote, viongozi wachache ya DCP, shida yao ni moja, ya kwamba wao wanapiga Mjaluo kwa sababu gani? Wanapiga Ruto kwa sababu gani? Ruto anafanyia Mjaluo kazi, Ruto anafanyia Mluya kazi. Sasa wamenunua Sifuna, wamenunua Tembea, wanafikiri sisi ni wajinga. My friend Methu, sisi sio wajinga. Huyu Ruto anamaliza miaka 10, akimaliza 2029 tunaleta bill ya ile Senator Cherargei, lazima apewe bonus ya miaka 4, 14 years, ikuwe draw na Kenyatta. Hakuna mchezo raundi. Kama mtaki hameni Kenya, but Ruto iko hapa. Ruto atoki leo, atoki kesho, atoki kesho kutwa, atoki mtondogo. Ruto milele, Ruto long term. Hapo ndio tuko. So kama uko shida ya kwamba Ruto anafanya maendeleo kwa Mluya, hiyo ndio shida yako na William Ruto, hama. Sisi tunalipa ushuru. Tumekopa ushuru, pesa imekopwa na Kibaki ya Thika Road tumelipa. Ni nini Kibaki alitujengea ya muhimu? Hakuna. But wakati tunawajengea Thika Road mko sawa. My friend, sisi tuna support William Ruto.
Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, rais wa Bunge la Mwananchi, na leo ninataka kuzungumza kuhusu mambo ambayo yanafanyika Kenya, haswa yale ambayo niliona jana imefanyika maeneo ya Homa Bay. Number one, hatuwezi kubali siasa ya fitina, siasa ya fujo, siasa ya vurugu ambayo inaletwa na former President Uhuru Kenyatta Muigai, ya kwamba our former boss His Excellency Uhuru Kenyatta Muigai lazima akubali ya kwamba alishamaliza term yake kama rais wa Kenya, ameenda likizo, awache rais wa tano wa Jamhuri wa Kenya His Excellency Daktari William Ruto afanye kazi yake kama rais wa Kenya. Kwa nini niseme haya? Ya kwamba niliona jana governor wa Trans Nzoia His Excellency George Natembeya akitweet kwa official page yake ya Facebook akijaribu kucompare barabara za Homa Bay na barabara za Mlima Kenya. Hiyo ni ishara tosha kwamba wale wanasiasa wako one term ni watu wa Uhuru Kenyatta. Kwa sababu ingekuwa vyema governor wa Trans Nzoia ajaribu kucompare governor county ama maeneo ya Western Region na Luo Nyanza, ningekubaliana naye kwa sababu sisi wote hatujawahi fanikiwa kukua serikali. Sasa wakati unaona mheshimiwa governor anajaribu kucompare barabara ya Homa Bay akisema kwamba viongozi wa Luo Nyanza wako busy kuorganize goons na fujo, lakini anacompare barabara ya Kiambu ambayo boss wako Uhuru Kenyatta yuko, ambaye amekuwa rais miaka 10, baba yake ambaye ni Kenyatta Senior amekuwa rais miaka 14, Mheshimiwa rais wa tatu Milo Mwai Kibaki amekuwa rais miaka 10. So miaka 34 huwezi linganisha na Western, huwezi linganisha na Luo Nyanza. So hiyo ndio kitu ambayo imenidhihirishia wazi ya kwamba Governor Trans Nzoia, Governor James Orengo, Mheshimiwa Babu Owino, hao watu wote one term ni watu ambao ni wafanyakazi ya Uhuru Kenyatta Muigai. Kwa nini? Kwa sababu why wanajaribu kuingia Luo Nyanza kifujo? Kwa sababu wamejaribu kutumia blackmail Oburu, Oburu amekataa. Wamejaribu kutumia dada ya Mheshimiwa Raila Odinga, Ruth Odinga, imeshindikana. Wamejaribu kutumia hapa na pale, zote zimegonga mwamba. Sasa wameona kwamba watumie Mheshimiwa James Orengo, watumie Mheshimiwa Babu Owino, watumie Mheshimiwa Kamondi Omondi Karoli, watumie Mheshimiwa Governor wa Trans Nzoia, watumie Mheshimiwa Senator wa Nairobi Honorable Edwin Sifuna Watenya. Ndugu zangu, sisi kama wana wa Western Region tuko kwa serikali ya His Excellency William Ruto kwa sababu maendeleo, ndugu zangu, kwa sababu hatuwezi kuwa nje ya serikali miaka nenda kwa shughuli ya walio serikali zaidi ya miaka 30, wakati wao wanaona ya kwamba tunafanyia maendeleo, wanatukorofisha ili tuache serikali. Hatuwezi kubali, ndugu zangu. Therefore, mimi ningependa kuambia Mheshimiwa Rais William Ruto, Mheshimiwa Rais, itakubidi uanze kupiga hesabu ya mbadala, kwa sababu usipopiga hesabu ya mbadala, mimi kibinafsi kama Mjukuu wa Bunduki naona ya kwamba ndani ya pia hii coalition ama ndani ya hii serikali ya jumlishi ya broad base, pia nashuku ya kwamba kuna watu ambao hawajadhihirisha ndani, wako ndani kwako kwa serikali, lakini bado wanamfanyia Uhuru Kenyatta kazi, kwa sababu ukiangalia hiyo fujo inamaanisha kwamba kuna wale pia wanataka kupaka jina ya Mheshimiwa Rais uchafu ama matope ili waseme kwamba William Ruto hataki serikali ama hataki uongozi wa demokrasia.
Therefore, mimi ningependa kuomba wana Western Region, tafadhali. Ningependa kuomba Wajaluo, tafadhali. Serikali ni nzuri. Hakuna serikali mbaya. Serikali zote ni nzuri. Kwa nini ya William Ruto ndio inasemekana ni mbaya? Ni mbaya kwa sababu inafanyia Mluya kazi. Ni mbaya kwa sababu inafanyia Mjaluo kazi. Serikali ya William Ruto ni mbaya kwa sababu gani? Anajenga smart city kule Bungoma. Anajenga smart city wapi? Bungoma. Ndugu zangu, waje usikweli semeke. Mimi sijawahi ona mahali Uhuru Kenyatta, Kibaki wameenda kulala State Lodge Bungoma County. Sijawahi ona. Sijawahi ona mahali Uhuru Kenyatta amelala State Lodge kule Kakamega. Sijawahi ona. Kwa nini wanapiga nduru? Wanapiga nduru kwa sababu wameidentify ya kwamba William Ruto ako na agenda ya Muluya. Wamejua ya kwamba William Ruto ako na agenda ya Mjaluo. Wamejua ya kwamba William Ruto ako na agenda ya Msomalia. Wamejua ya kwamba William Ruto ako na agenda ya Wapwani. Sasa wanakuja kukorofisha. Waliposhuka pwani wakaona Mohamed Ali hawezi kuwasaidia. Wakaona wakapata kwamba Mheshimiwa Waziri Sultan amekaa ngumu, sasa wamepiga mbinu mingine. Ndugu zangu, tufunguke macho. Ndugu zangu wa pwani, tufunguke macho ya kwamba serikali ya William Ruto ana malengo, na malengo yake ya kwamba anataka wale jamii waliosahaulika, wale waliodunishwa, wale waliodharauliwa lazima wapate haki zao kimisingi kama Wakenya wengine. Kwa sababu huwezi kuniconvince mimi kama Mjukuu wa Bunduki, rais wa Bunge la Mwananchi, na zile vita naona maeneo ya Othaya na maeneo ya Kiambu ambao Uhuru Kenyatta anatoka, huwezi linganisha na Luo Nyanza. Kwa sababu gani? Wao wamekuwa kwa serikali zaidi ya miaka 34. Italinganishaje Homa Bay na Kiambu? So mimi ningependa kuomba Mheshimiwa Governor Trans Nzoia. Governor, mimi nakuheshimu. Na mimi niwahi kuwa kwa kambi yako, na sababu kwamba nilitoka kwa sababu nilijua kwamba wewe ni mfanyakazi ya Uhuru Kenyatta Muigai. Hiyo ndio ilinifanya nitoke, kwa sababu huyu ndio Uhuru Kenyatta hakujenga hata kilomita 10 kule maeneo ya Trans Nzoia. Huyu ndio serikali ambaye hakuweza kujenga hata 30 kilomita lami Bungoma County. Hii ndio serikali ya Uhuru Kenyatta ambaye hawakujenga hata 40 kilomita Kakamega County. Then unakuja kutuambia kwamba wewe ni mfanyakazi wa Uhuru Kenyatta, anakulipa ku blackmail Muluya kwa interest yake kama Uhuru Kenyatta, ili azidi kucontrol Muluya, azidi kucontrol Mjaluo akuwe maskini, ili sisi tubaki maskini, ili wazidi kutucontrol. Hatuwezi kubali, Mheshimiwa Gavana. Kama unafanya kazi ya Uhuru Kenyatta, enda umfanyie kazi ya Uhuru Kenyatta Kiambu County, Gatundu. Sisi na mambo ya Uhuru Kenyatta hatutaki, kwa sababu Uhuru Kenyatta ametufelisha ndugu zangu. Juzi nimekuwa ziarani maeneo ya Tanzania. Nimekuwa Arusha, nimekuwa Dar es Salaam, nimekuwa maeneo ya Zanzibar. Ndugu zangu, yale ambayo tumepata maeneo ya Dar es Salaam, mahali ambayo imejengwa SGR, Standard Gauge Railway, huwezi compare na ile locomotive ya ujinga ambayo Uhuru Kenyatta alituibia. Huwezi tukompare. Then huyu mwizi ameiba pesa ya SGR yetu, ndiye analipa naye kina Natembeya. Huyu Uhuru Kenyatta ameiba pesa yetu ya SGR, ndiye analipa naye kina Orengo kuleta vurugu na fitina kugawa serikali ya William Arap Ruto. Ndugu zangu, SGR ambayo imejengwa na Mama Samia Suluhu na SGR ambayo ilijengwa na Uhuru Kenyatta ambaye ametupora pesa yetu 360 billion. Huwezi compare ndugu zangu, huwezi. Yetu ni ya diesel. Lakini ile ya Mama Suluhu ni ya stima. Budget yake ni pesa ya Tanzania 2 to 3 trillion. Hiyo ni budget ya Tanzania, pesa ya Tanzania. Ukibadilisha hiyo pesa na Kenya inakuja around 146 billion Kenya shillings, 0.7. Uhuru Kenyatta amejenga ujinga hapa Kenya ya 360 billion. Then anakuja kutuambia alitufanyia kazi. Kazi gani ya ujinga? Uhuru Kenyatta ndio mtu amefail. Hii mesa ambayo Wakenya wanalia, wanalia kwa sababu Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ameiba pesa zetu ya SGR 360 billion. Huwezi compare na 146.7 billion ya Tanzania. Ya Tanzania ni kilomita ndefu kushinda ya kutoka Mombasa hadi wapi? Hadi hapa Nairobi. But pesa yetu zimeenda, then Uhuru Kenyatta anataka kutupanga sema tena mara nyingine. Ndugu zangu, wacha tujifunze. William Ruto atakuwa na malengo. Ndugu yangu, ukienda kuconfirm uone ile SGR ambayo nilishuhudia, ile ya stima ya Dar es Salaam ukienda Dodoma, ndugu yangu, tuliibiwa na Uhuru Kenyatta. Tuliibiwa. Niliuliza dhamani nikaambiwa 2 to 3 trillion. Nikajaribu kurudisha kwa pesa ya Kenya. Nikapata ni pesa rahisi sana. Then tunaibiwa tu na huyu Uhuru Kenyatta.
Then anakuja pesa ya uizi ya SGR ndiye analipa naye akina Babu. Hii pesa ya uizi ndiye analipa naye watu akina Orengo. Hii pesa ya mwizi ndiye analipa naye akina Caroli Omondi. Then wanaleta fujo, wanataka kusema William Ruto ati sio mwanasiasa ama sio rais ambaye anataka uongozi ya Uhuru. My friend, we will protect serikali ya William Ruto. Tutasimama na rais kwa sababu ajenda ya Mheshimiwa Rais William Ruto. Mimi nataka kuambia Wakenya tuliibiwa na Uhuru Kenyatta. Hiyo ndio kweli ya mambo. Uhuru Kenyatta alituiba na alitufelisha sana. Madeni ambayo tunalipa, tunalipa madeni ambayo wao wenyewe ndio walihusika kukula. Huwezi kuniconvince diesel na stima 146 billion na 360 billion haingani ndugu zangu. Then baada anakuja kukorofisha. My fellow Luos and my fellow Luhyas, tafadhali tusidanganywe. Hakuna serikali nzuri ambayo itakuja Kenya na hakuna serikali ambayo itakuja. Tuko na serikali jumlishi, serikali ambayo inafanya kazi ya Western Region. Shida yetu kama jamii ya maeneo ya magharibi ililetwa na Kibaki, ikaongezwa, ikapigwa msumari ya mwisho na Uhuru Kenyatta. Mumias Sugar ilikuwa inafanya kazi during Mkalenjin presidency, Mheshimiwa Rais wa pili hayati Daniel Toroitich arap Moi. Mumias ilikuwa inafanya, Sony Sugar ilikuwa inafanya, Nzoia ilikuwa inafanya, Webuye Pan Paper ilikuwa inafanya, Muhoroni ilikuwa inafanya, Chemelil the same. But tangu Kibaki akuje kwa serikali mwaka 2002, hapo ndio shida ya Mluya ilianzia, hapo ndio shida ya Mjaluo ilianzia, hapo ndio shida ya Mpwani ilianzia. Kwa sababu gani? Walihakikisha kurudisha kampuni zetu chini, kuagiza sukari ili Mjaluo na Mluya wakuwe watumwa kwao. Then unatuambia wakati huu William Ruto anataka kurudisha hizi kampuni ikuwe sawa, Mluya kuwe na pesa kwa mfuko, Mjaluo kuwe na pesa kwa mfuko, then tunaletewa watu ambao wanakula pesa Uhuru Kenyatta wanakuja kukorofisha. Let us support William Ruto. Ruto ako na lengo na Mluya. Ruto ako na lengo na Mkenya. Ruto ako na lengo na Mpwani. Ruto ako na lengo na Msomalia. Hatuwezi kubali nchi yetu kukorofishwa na watu ambao wameteka Kenya nyara. Angalia kama jamii Somalia wanapata kitambulisho kwa sababu ipi? William Ruto hataki siasa ya blackmail wa kabila zingine. Barabara sasa hizi zinajengwa, kila kitu imepanuliwa. Ukienda Port Lamu ziko sawa, Kwale iko sawa, Kilifi iko sawa. Kwa sababu nani? His Excellency William Ruto. Therefore, let us work together beyond William Samoei Ruto. Hii siasa ndogo ndogo tuachane nayo ndugu zangu. Hii siasa itatusaidia kama jamii. Tu support William Ruto. Mimi ningependa kuambia viongozi wetu mambo ya one term, jinsi Kaluma alisema, mimi pia narudia kama kijana mdogo, hatutaki kusikia one term Luo Nyanza na hatutaki kusikia one term Western Region, kwa sababu hii one term inatuletea faida gani? Kiongozi wa one term ni Uhuru Kenyatta. Amejenga nini Western ambayo anaweza kumbuka? Ni barabara ngapi amejenga? Bridge ngapi amejenga? Shule gani amejenga? Hospitali gani amejenga? Soko gani Uhuru Kenyatta amejenga? Na yeye ndio kiongozi wa one term. Yeye ndiye anapeana pesa kutufuruga kule Western, yeye ndiye anapeana pesa kule. Wacha tu support serikali ya two term kwa sababu maendeleo. Ukienda Busia utapata pale Dhogoe Bridge inaunganisha Busia na Siaya County. Inaunganisha tena, inaunganisha Budalangi na Bondo constituency. Sasa mtu anakuambia sasa upige William Ruto ambaye anajenga Dhogoe Bridge. Uhuru Kenyatta amekuwa hizo miaka zote. Kwa nini hakutujengea hiyo Dhogoe Bridge ambayo inaunganisha Siaya na Busia? Then sasa hii ujenzi inaendelea. Then mtu anakuambia upige William Ruto teke. Sisi tunasema Mheshimiwa Peter Opondo Kaluma, simama kidete. Mtu anataka one time aende kwa Uhuru Kenyatta kule Gatundu. Sisi one time hatutaki. Sisi tunataka two term na maendeleo. Na baadhi ya viongozi pia kutoka Luo Nyanza, si wote wanarudi two term, wote tutawasafiri kwa sababu maendeleo ya Uhuru Kenyatta. So mtu asikuja hapa kulaumu Opondo Kaluma alifanya. Opondo Kaluma ni kiongozi wetu. Opondo Kaluma hako na haki yake. Hatuwezi kubali kuvuruga Homa Bay kwa manufaa ya Orengo. Hatuwezi kubali kuvuruga Homa Bay kwa manufaa ya Uhuru Kenyatta. Therefore, let us support viongozi wetu. Opondo Kaluma, mtu ambaye anakulaumu aende laumu Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta alituua, aliua Babu Pendo, hatujasahau. Uhuru Kenyatta aliua Chris Msando, hatujasahau. Ama nafikiri Uhuru Kenyatta aliua Jacob Juma, hatujasahau. Ama nafikiri hiyo tulizama, hatujasahau ndugu zangu. Kwani Jacob Juma hakukuwa Mluya? Msando hakukuwa Mjaluo? Babu Pendo hakuwa Mjaluo? Then nini unataka kutuambia sasa hii William Ruto anaua watu? Nyinyi mafikiri tumesahau? Hatujasahau ndugu zangu. Hatujasahau Chris Msando ameuliwa akakatwa viganja zake kwa sababu tamaa ya uongozi wa Uhuru Kenyatta. Ni nani Ruto aliua wakati wa uchaguzi? Hakuna mtu alikufa. Ni commission gani ya IEBC alikufa kwa William Ruto 2020? Hakuna.
Kwa Uhuru Kenyatta Msando amekufa. Kwa sababu gani? Tamaa ya uongozi ya Mlima Kenya. Sisi tunasimama na Peter Opondo Kaluma. Tunasimama na wale viongozi wetu. So kama kiongozi yote ambaye anataka kustumu Opondo Kaluma, aende asitumu mama yake. Awachane na Peter Opondo Kaluma. Opondo Kaluma ni kiongozi wetu, ni Homa Bay Town. Huwezi leta vurugu kwa constituency ambayo mtu amehangaisha kutafuta maendeleo kwa William Ruto. Then unataka kutukorofisha, then useme tu sisi tuko hatuko sawa. Sisi hatuko one term, na one term ukileta Luo Nyanza, my friend, ni noma. Itakuwa ngumu zaidi, ndugu zangu. Tuachane kudanganyana, my friend. So Peter Opondo Kaluma, shikilia hapo. Mtu anataka one term kwa Uhuru Kenyatta, kwa mlango yake, kwa Kenyatta family. Si kwetu. Hakuna kitu atufanyia. Odinga alipea Kenyatta kiti wakakwamia. Kitu ambacho Kenyatta alifanya, Kenyatta aliua Wajaluo Kisumu. Hatujasahau ndugu zangu. Hatujasahau, lazima tumkumbushe Uhuru Kenyatta. Baba yake aliua Wajaluo Kisumu. Hiyo hatujasahau. Yeye mwenyewe akaua Baby Pendo Kisumu. Sasa alafu nataka kutuambia nini? Sisi na William Ruto tunasimama na William Ruto kwa sababu Ruto alifanya Raila Odinga amekuwa prime minister. Ruto huu mmoja amesimama na sisi. Saa hii watu wanapanda kwa sababu pembejeo, mbolea ya bei nafuu. Kwa sababu gani? Ruto ako na idea ya kuinform ama kutransform Kenya. Bottom up, tunaona manyumba mazuri, mashoko mazuri, kila kitu inafanywa. Then saa hii mtu anatuambia one term maendeleo iko. Tuta ya maendeleo inafanyika. But wanaimba kwa sababu gani? Mjaluo anapewa maendeleo. Cha ajabu ya mwisho ya kwamba senator huyu ambayo kazi yake ni one term na chama cha DCP. Ukiangalia Methu, Methu alisema wazi ya kwamba shida yao kubwa ya kwamba William Ruto anapeleka maendeleo wapi? Luo Nyanza. Na hatukumchagua William Ruto. Hivyo ndio alisema Mkikuyu na sisi ama baadhi ya Wakikuyu, si Wakikuyu wote, viongozi wachache ya DCP, shida yao ni moja, ya kwamba wao wanapiga Mjaluo kwa sababu gani? Wanapiga Ruto kwa sababu gani? Ruto anafanyia Mjaluo kazi. Ruto anafanyia Mluya kazi. Sasa wamenunua Sifuna, wamenunua Tembea, wanafikiri sisi ni wajinga. My friend, Methu, sisi sio wajinga. Huyu Ruto anamaliza miaka 10. Akimaliza 2029 tunaleta bill ya ile Senator Cherargei, lazima apewe bonus ya miaka 4. 14 years. Ikuwe draw na Kenyatta. Hakuna mchezo raundi. Kama mtaki, hameni Kenya. But Ruto iko hapa. Ruto atoki leo, atoki kesho, atoki kesho kutwa, atoki mtondogo. Ruto milele, Ruto long term. Hapo ndio tuko. So kama uko shida ya kwamba Ruto anafanya maendeleo kwa Mluya, hiyo ndio shida yako na William Ruto, hama. Sisi tunalipa ushuru. Tumekopa ushuru, pesa imekopwa na Kibaki ya Thika Road tumelipa. Ni nini Kibaki alitujengea ya muhimu? Hakuna. But wakati tunawajengea Thika Road mko sawa. My friend, sisi tuna support William Ruto. Lazima tupiganie haki yetu kama sisi. Maendeleo ambayo Ruto analeta sasa, ukiangalia kama ile nuclear ya Siaya ambayo mheshimiwa Waziri Wandayi ameshikilia. Unapata kina Orengo wanapinga na walikuwa wakati wa Odinga na walikubaliana na kwamba itajengwa wapi? Siaya County nuclear. Sasa Wandayi akishikilia wanaanza kupiga Wandayi. Ndugu yangu, nataka kusema kwamba wale viongozi iliwacha kwa serikali, aswa Mheshimiwa James Wandayi, tunataka hiyo stima vile ameanza tusonge mbele, kwa sababu megawatt, kama megawatt ya stima iko chini, kama ile Odino, kama iko 10 sasa imepelekwa 35 kwa sababu gani? Wandayi. Ile ya Migori, eh? So hizi zote ikiongezwa megawatt, stima itakuwa inapotea Western Region. The reason why stima inapotea Western Region kwa sababu gani? Megawatt ya hizi stima iko chini. So sisi tuna support viongozi wetu kama kina Wandayi kwa sababu hizi megawatt ya hizi kampu ya stima ikiwekwa Odino, iwekwe ile ya Muhoroni, hizo zote ikiwekwa pamoja, sisi tutakuwa na stima. Ile ya Gogo ya Migori pia ikiongezwa ilikuwa 5, ikipelekwa 25 megawatt itakuwa na stima, na hiyo ndio kitu Wandayi anafanya. Then mtu anapiga kelele, oh, sasa tangu Wandayi aingie, Wandayi hajafanya kazi. Unataka kuja oshe vyombo zenu ndio ujue anafanya kazi? End uangalie megawatt ya Odino ilikuwa ngapi, ndio ukuje utupigie kipindi Wandayi afanye kazi. Then ukompare saa hii nini Wandayi amefanya, ame increase megawatt ya Odino. Haya, enda Gogo ilikuwa chini sijui 510, saa hii imekuja wapi? 25 megawatt. Hiyo ni kazi gani Wandayi? So hiyo megawatt ndio itafanya tukuwe na stima yenye ipotei, tukuwe na stima ya kutosha. Tunaweza kuwa na stima lakini nguvu ya umeme iko chini, lakini kama tume increase megawatt ya Odino, megawatt ya Gogo, tutakuwa na stima ya kutosha. Wacha tu support viongozi wetu. Hii siasa ya fitina, siasa ya porojo hatutaki. Jambo langu ya mwisho ambayo jambo langu ya tua. Ndugu zangu wa Kenya, tuache fitina,
Tuache matusi kwa mtandao. Mkenya ako radhi kukutusi jinsi ataweza. Tena wakati tunateseka, Mkenya ako na wewe kabisa. Ukimwomba anakuambia ndio utafute kazi. Mkikuwa naye kwa group moja anakupigia makofi. But hakuna Kenya anakupea. But anakupigia tu makofi. But ukifanikiwa kidogo anaanza kupea matusi. Ndugu zangu, wa Tanzania waliendelea mbele. Na Watanzania wametushinda kwa mbali. Ndugu zangu, mambo ya mchezo ya stadium, viwanja ya mchezo. Hapa serikali Uhuru Kenyatta 60 billion imeenda Kasarani. Na hakuna kitu ilifanya. Ikakuja serikali Uhuru Kenyatta ikatolewa wakati wa Amina Mohamed kaka, Amina kama waziri wa mchezo, tukabaniwa kwa sababu walikuwa naiba pesa na serikali Uhuru Kenyatta. Enda Arusha Stadium, uangalie minister wa sport, uangalie naibu ya minister Mwana FA, mwanamuziki, uangalie jinsi akina Mwana FA wamejenga stadium, wana maintain hizo stadium ya Tanzania. Ndugu zangu, ndio haya Ruto anafanya. So kazi ambayo nimeona Tanzania ndio kazi William Ruto anafanya hapa Kenya. Ndugu zangu, wacha tushikane. Mimi ningependa kushukuru waziri wa michezo Bwana Makonde na huyu wa minister naibu yake Mwana FA kwa kazi nzuri. Inafaa baadaye tuende kufanya benchmarking sijui Ulaya, tuende Tanzania tufanye benchmarking hapa Tanzania. Uende uulize waziri wa michezo, Bwana Makonde, ni nini umefanya? Kwa hii ndio maana hii umefanikiwa. Wewe naibu wa waziri Mwana FA, ni nini umefanya ukafanikisha hizi ujenzi ama hizi kumaintain hizi viwanja? Viwanja kama sita sio rahisi kumaintain na international stadium, si stadium hivi. William Ruto amebomoa saa hii 60 billion, Uhuru Kenyatta imemeza. Hiyo imeenda, Uhuru Kenyatta ametubia. Saa hii anaendelea kujenga nini? Anaendelea kujenga Kasarani. Ikue kwa level ambayo inatakikana. Sasa sisi tukimess wanakuja kublame Mheshimiwa Rais William Ruto. Mimi tunasema kwamba Tanzania ni nchi bora. Tanzania wamejipanga ndugu zangu. Muende mfanye tour kwa mambo ya mchezo. Tuache hizi mambo vitu zingine kwanza. Mambo ya football. Mambo ya football, Mama Samia amefanya kazi nzuri sana. Arusha Stadium, ukienda Kizimkazi Stadium kule maeneo ya nini? Zanzibari, ukienda Benjamin Mkapa inafanyiwa renovation, Ukienda Dar es Salaam, hizo ni viwanja ambayo inakuja kwa ajili ya AFCON. Ndugu zangu, tembeni ndio mjue ya kwamba Afrika ni nchi nzuri. Sisi kama wana Afrika Mashariki tutashikana pamoja. Na hii Afrika Mashariki kiongozi ambayo mama ya Afrika ni mmoja na haitawahi badilika, ni Mama Daktari Samia Suluhu. So lazima tuseme ya kwamba nini amefanya, nini hajafanya. Ndugu zangu, tusidanganyane. Mama Samia Suluhu amefanya. Unaona siasa ya wazungu ambayo tunasukumia hapa Kenya, ndio siasa ambayo ilikuwa inataka kusukuma kule maeneo ya Tanzania. Lakini mama anafanya kazi ambayo inaonekana. Construction ambayo William Ruto anafanya ndio construction inafanya na Mama Samia. So tufanye kazi kwa maendeleo, tujaribu kushirikiana kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. So waziri wa michezo Bwana Makonde, wewe umefanya kazi nzuri, pongezi. Naibu yako Mheshimiwa Mwana FA mbunge, mmefanya kazi nzuri. Mama Samia, sisi kama wanabunge wa Bunge la Mwananchi wa Kenya, sasa tunakuomba na tunakuomba utualike rasmi katika kwenye Ikulu ya Dar es Salaam, tukuje tupige gunzo. Tunafaa kutengeneza Uafrika moja, ya kwamba hakuna mtu akopande ile anasema kwamba ni mimi. Tutengeneze Afrika moja, East Africa. Museveni amepigania sana. Hata kabla Gaddafi kuuliwa, Museveni alikuwa anapigania. So muda wakaua Mohamed Gaddafi, Museveni ndiye amebaki hapa East Africa kama mzee kutetea umoja ya Afrika Mashariki. Hakuna haja nikuwe na pasipoti. Bora niko na kitambulisho, mimi ni Mkenya, alishi imekonfirmiwa, mimi nafaa nikivuka boda nikienda. So tufanye kazi kwa manufaa ya Afrika Mashariki. Mama, pongezi, tulikuwepo katika kwenye hafla bab kubwa kule Zanzibari Kizimkazi Festival, na tulikuwepo hapo. Ndugu yangu, wasanii wa Kenya, wasanii wa Kenya mwache kiburi. Bado hamuna pesa. Wasanii wa Kenya hamuna pesa. Mpunguze hii kiburi yenu, mrudishe kiburi chini, mpunguzeni kiburi. Hamuna pesa ndugu zangu. Yaani Alikiba anakuja tu, yaani mtu tu ni kawaida tu. But hakuna pesa zake. Mbosso the same. Mwana FA the same. Lady Jaydee the same. Yaani wote hakuna mtu ana ati yote. Ati mtu akona bodyguard, bodyguard gani? Kenya ukipata shilingi 2 matako imemea unafura ati unakuwa na bodyguard ya kwenda wapi? Tufanye kazi moja. Mimi nataka kuambia Kenya. Ndugu yangu, nilikuwa Tanzania ikapata kwa umoja ni nguvu. Na hiyo umoja ya Julius Nyerere, umoja wa Mama Samia ni mzuri. Yaani mama amekuja anatulia tu. Aongee, Anasikia tu jinsi ya muziki, wanamtumbua tu pole pole, kila mtu baada ya nyingine pole pole.
Kwa madaha.
Kwa madaha, na hakuna hata mpaka, wananchi wameruhusiwa, wanaenda kutangamana, hakuna hata mtu, na hakuna gursa ya kusukuma watu, hakuna. Kila kitu kitaratibu. Mama Samia amefanya kazi nzuri. Ndugu zangu, mimi ningependa tushirikiane na Wakenya. Mambo ya sijui beef ya Otile, sijui na nani, wachane, haitatusaidia Kenya. Sijui mambo ya beef ya sijui huyu naitwa nani? Huyu nani, sijui Bahati, sijui Willy Paul, haiwezi saidia Kenya. Tengenezeni sako moja ya kuinua industry ya music. Itaenda mbele. But hii beef yenu, mtu akipata 200,000 amemea pembe. Wewe umejuaje sisi hatuna hiyo 200,000? Wewe ukipata pesa kidogo umemea pembe. Wasanii wa Kenya, tuige mfano wa Tanzania. Wale wasanii wako sawa, umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. Ndugu zangu, nikashindwa, hii ni nchi gani? Hii ni nchi gani? Yaani mbunge, hakuna mtu anauliza mbunge. Mbunge anakuja anakaa tu. Pole pole kitaratibu. Imepangwa. Rais akikuja atakuja kitaratibu, kitaratibu ndugu zangu. Wa Kenya, tafadhali. Wasanii wa Kenya, mmese kiburi, tushikane pamoja, tuende mbele. Hii beef ndogo ndogo na pesa ndogo ndogo mnataka, huwezi shinda wa Tanzania ana pesa. Wale jamaa wako na pesa zao, wale wasanii wako na pesa zao ndugu zangu. So kama kuna mtu amekaa mahali anataka kushtua wa Tanzania, wale watu wametushinda. So William Ruto, pongezi. Kazi ambayo unafanya hapa Kenya ndio kazi ambayo nimepata inafanywa wapi? Tanzania. But hatutaruhusu kudanganywa. Watanzania, pongezi. Jambo la muhimu ni kuambia mama asante kwa kazi ambayo unachapa Tanzania. Tunaamini sasa ya kwamba AFCON inakuja Afrika Mashariki. Sasa next tour tunaenda Uganda. Tunataka confirm kama mzee pia amefanya jinsi mama anafanya. Hapa William anafanya, Tanzania ni confirm mama kwa kazi. Mama pongezi, Mungu akubariki. Asanteni sana, hadi wakati nyingine.